Hello guys, kwa majina naitwa Monica Onesphore Kiala, a medical laboratory student at Kilimanjaro Christian Medical University College. Niko hapa kuzungumzia kuhusu usugu wa dawa au antimicrobial resistance kama antimicrobial resistance advocacy. Napenda kuzungumzia usugu wa dawa kwa kuwa ni janga ambalo linaathiri dunia sasa hivi na Tanzania nchi yetu tuliyopo sio exception. So niko na bosi wangu leo hapa tunaongelea kuhusu usugu wa dawa. Naomba ajitambulishe afu atuambie anajisikiaje kuwepo hapa leo.
Asante sana, nashukuru sana. Mimi naitwa Saniru Bia Kimweri, ni mtaaluma wa maabara tiba, wanapenda kujiita Laboratory Medicine Academician, lakini pia napenda kujiita Cyber Tutor kwa sababu natoa mafunzo pia kwenye mtandao, lakini ni CEO na founder wa SLP ambayo ni Saniru Laboratory Platform. Nafurahi sana kuwepo hapa leo na kushiriki kwenye huu mjadala kwa sababu kujadili kuhusu usugu wa dawa ni janga ambalo linaisumbua sana dunia. Na ukiwa balozi kwenye hili janga na ukashiriki kwenye kupambana kwenye juhudi za kuhakikisha kwamba madhara makubwa hayatokei kutokana na usugu wa dawa, nafikiri ni kitu kikubwa ambacho mtu yoyote anaweza kujisikia fahari. Kwa najisikia fahari sana kuwa miongoni mwa watu ambao wanatoa elimu leo kuhusu usugu wa dawa. Asante sana.
Sawa Mr. Saniru, tukianza tu na maana fupi kuielewesha jamii yetu maana ya usugu wa dawa. Usugu wa dawa ni nini?
Asante sana kwa swali zuri la msingi sana. Usugu wa dawa hili ni neno la Kiswahili kabisa. Ukisikia neno usugu ni kama vile kama adhabu ambayo ilikuwa mwanzo inaweza kumbadilisha hata mtoto kule nyumbani. Sasa hivi tena haiwezi kumbadilisha tena. Tunasema mtoto amekuwa sugu. Kwa hiyo tunaweza tukaanzia hili neno kutoka kule nyumbani tu vile vile. Tunasema tunapomwambia mtoto huyu mtoto ni sugu, maana yake hivi, mwanzo labda tulikuwa tunampa adhabu fulani, tunamchapa viboko, lakini sasa hivi ile adhabu ambayo tulikuwa tunampa mwanzo, sasa hivi haitoshi tena kumbadilisha. Hiyo ndio usugu kwa lugha ya kawaida kule ambayo tunatumia nyumbani. Sasa tukija kwenye sehemu husika sasa kwenye dawa, tunaposema usugu wa dawa ni hali ambayo dawa ambazo mwanzo zilikuwa zinatumika kutibu ugonjwa fulani na kuhakikisha kwamba ule ugonjwa unaisha kabisa kwa mtu anapona, hizo dawa haziwezi kufanya kazi tena. Kwa hiyo unakuta mtu anaumwa ugonjwa ule ule ule, anatumia dawa ile ile ambayo itakiwa itibu ule ugonjwa, lakini mwisho wa siku unakuta bado huyo mtu hawezi kupona. Hilo ndio tatizo tunaloliita ni usugu wa dawa. Kwa hiyo dawa ambazo mwanzo zilikuwa zinafanya kazi kwenye ugonjwa fulani haziwezi kufanya hiyo kazi tena. Huo ndio usugu wa dawa kwa namna fupi zaidi. Asante.
Mimi hapa nitasema najisikia furaha kuja hapa leo kujua usugu wa dawa ilianzaanzaje hadi kukawa na neno usugu wa dawa, imetokeaje?
Asante sana. Usugu wa dawa, labda tukianzia tuanze kwenye historia fupi ya hizi dawa. Dawa wakati zinatokea, na sehemu kubwa ambayo nitajaribu kuwekea maanani ni usugu ambao unajaribu kutikisa sana dunia ambao uko sasa hivi, ambao ni wa hizi dawa ambazo tunaziita antibiotics. Antibiotics ni dawa ambazo zinatibu bakteria kwa ujumla. Kama ni dawa ambazo zinatibu bakteria, maambukizi yote ya bakteria, mtu anaweza akawa na maambukizi kwenye njia za uzazi kama vile UTI ambayo inaitwa urinary tract infection, mtu anaweza akawa na typhoid, akawa na magonjwa ya damu inaitwa sepsis ambayo ni maambukizi kwenye damu ambayo yanasababishwa na bakteria. Kwa hiyo njia ambazo tunazitumia kutibu hayo magonjwa ni kwa kutumia hizi dawa ambazo tunaziita antibiotic. Labda niwe specific sana kwenye sehemu hiyo ya antibiotic. Sasa kihistoria, zilipogunduliwa antibiotic mwaka 1928, ilikuwa tarehe 28 Septemba, ambayo aligundua mgunduzi wa kwanza wa antibiotic anaitwa Alexander Fleming, tunamuita kwa heshima, tunamuita Sir Alexander Fleming, ambaye yeye alikuja akapewa tuzo ya Nobel mwaka 1945. Alipokuwa anapewa tuzo ya Nobel, akawa anazindua dawa ya kwanza ambayo inaitwa penicillin. Kwa hiyo katika kugundua ile kundi la dawa ambayo inaitwa penicillin, ambazo baadaye zilikuja kuboreshwa, tukapata makundi mengine tofauti tofauti humo ndani kutokana na chimbuko lile ambalo limetokea pale kwenye penicillin. Yeye wakati anazindua ile dawa alitahadharisha kuonyesha kwamba hizi dawa jinsi zinavyofanya kazi, zinafanya kazi kwa namna gani. Akaongea kwenye hotuba yake akasema hivi, itafika kipindi ambacho penicillin, naomba niongee kwa Kiswahili, itafika kipindi ambapo penicillin itaweza kununuliwa na mtu yoyote kwenye maduka. Anasema kuna hatari kwa sababu watu wajinga, akasema an ignorant man, mtu mjinga atajiandadozi, maana yake hatajipa kiasi cha kutosha cha ile dawa ambacho kitatosha kuwamaliza wale vimelea. So kama atapatikana huyo mtu wa namna hiyo, akaja akawapa dozi ambayo haitoshi hao vimelea, Inaweza ikawapelekea vimelea baada ya kuwatoa, tunawafundisha sasa namna ya kupambana na ile dawa ambayo tumewapa. Alisema hivi kwa Kiingereza, the time may come when penicillin can be bought by anyone in the shops. Akasema there is a danger because an ignorant man may easily underdose himself. And by exposing these microbes to non-lethal quantities of the drug, you render them resistant. Yani, kwa hiyo tukiwaweka kwenye dozi ndogo ambayo haitoshelezi wale vimelea, tunaweza tukawafanya wakatengeneza usugu. Sasa kuanzia pale kukawa na tahadhari kwamba kumbe hizi dawa ambazo tunazo zinatakiwa kuna kiasi fulani ambacho kifikie mwilini ili ziweze kufanya kazi. Lakini kile kiasi kisipofikiwa, unaishia kuwajeruhi hawa vimelea wa magonjwa. Ukiwajeruhi hawa vimelea wa magonjwa, basi wanatengeneza usugu kwa namna ile. Maana yake hivi, wanajifunza namna nzuri ya kushughulika na hiyo kemikali unaowapa ambayo inawadhuru. Kwa hiyo wanatengeneza kitu kinaitwa usugu dhidi ya ile dawa. Lakini bado miaka yote huko ikaanza, watu walipokuwa wanaendelea kutumia antibiotiki, huyu hamalizi dozi antibiotiki kwa namna tofauti tofauti, na ikaja tukajikuta hili tatizo linakuwa taratibu taratibu mpaka mwaka 2014 Shirika la Afya Duniani likasimama likaona hili, ikatangaza kwamba hii ni tatizo kubwa duniani, ikatangazwa kama global threat, tatizo la usugu wa dawa, kwa sababu ilikuwa inaonekana dawa nyingi zipo, makundi mbalimbali yakaja kagunduliwa ya dawa, zikaja zikatokea kutoka penicillin, tukaja dawa nyingine za kina tetracycline, sio cephalosporin, tukaja aminoglycosides, makundi makundi tofauti tofauti, tukapata yale ya fluoroquinolones. Lakini zile dawa zilikuwa zinagunduliwa kutokana na uhitajio. Kwa hiyo kuna zile ambazo zimekuja za mwanzo hazifanyi kazi. Kwa hiyo baada ya muda unakuta inatengenezwa dawa nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ina cover gap ya ile dawa ya mwanzo. Kwa hiyo mpaka mwaka 2014 Shirika la Afya Duniani likaona kuna umuhimu wa kuitangaza kama tatizo kubwa, kama janga la dunia. Kwa hiyo wakatangaza 2014 na wakakadiria wakasema hivi, itakapofika mwaka 2050, ikifika mwaka 2050 kama hakuna hatua stahiki zitakazochukuliwa za kupambana na hili tatizo linalokuwa la hizi dawa ambazo zinatengenezwa kila siku kutofanya kazi kutibu magonjwa ambayo yalitegemewa, basi kuna tatizo ambalo linaweza likapelekea ukubwa wa kusababisha mauaji kwa mwaka takriban watu milioni 10 kwa mwaka. Itakapofika 2050 watakuwa wanakufa kwa usugu wa dawa kama hakuna hatua stahiki zinazo za kupelekea. So kwa hiyo historia imekuja pale na dawa mbalimbali zikawa hazifanyi kazi, tukaja tukahamia kwenye magonjwa kama magonjwa ya TB, ya kifua kikuu, unafika dawa hazifanyi kazi. Kwa hiyo janga limeanza kwa historia kwa ufupi limeanza kwa sura hiyo, lakini lilikadiriwa tangu wakati zinatengenezwa zile dawa kama kupewa tahadhari ya namna nzuri ya kushughulika na hizi dawa. Kwa hiyo kwa namna fupi mpaka sasa hivi hapa tulipo, kwa hiyo kuna dawa tayari zimeshapigiwa marufuku kuingizwa kwenye soko. Kwa mfano tukiangalia hata Tanzania, wamepiga marufuku kusajili dawa za ampicillin. Ampicillin ni aina ya penicillin ambayo imekuwa ikitumika sana kusaidia kutibu magonjwa mbalimbali yanayosababishwa na bakteria, lakini sasa hivi imeonekana haina ufanisi, kwa hiyo wameona waitoe kwenye mfumo. Kwa hiyo ni janga ambalo linakuwa, dawa nyingi ambazo zinatumika kwa kawaida zitaonekana hazifanyi kazi kwao. Hiyo ni historia fupi kwa kuhusu usugu wa dawa.
Yeah, nataka niweke msisitizo maana umeshasema kwamba nadhani watu wengi wa maabara tumeshamsikia huyo Alexander Fleming na quote yake pia hiyo aliyosema, na umetia msisitizo sana kwamba huu ni ule muda ambao dawa nyingi zipo na watu wengi wanazinunua. So unafikiri kuwepo kwa hizo dawa na mtu yoyote anaweza akanunua kwa jinsi anavyotaka ndio inayopelekea usugu wa dawa?
Yeah. Asante sana kwa swali zuri. Kwa hiyo kuna sababu nyingi.